Mtazamaji wa Global TV, tupo katika majonzi ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Tumemtembelea mwenyekiti wa Simba tawi la Mwanza ambaye tutazungumza naye juu ya kifo cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Katika michezo alikuwa anasaidia nini, na hapa tutaweza tukazungumza naye. Mimi naitwa Idi Mumba. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama kabisa, habari ya kwenu?
Njema. Tunataka kufahamu kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Ishu Ashraf Mukadam, Vice Chairman ya Simba Sports mkoa wa Mwanza. Ya cha kwanza napenda kutoa pole kwa Watanzania wote kwa ujumla na viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla kwa kifo kilichotokea cha ghafla cha rais wetu John Pombe Magufuli. Kwa kweli tunasikitika sana na ni majonzi makubwa kwa Watanzania wote kwa ujumla na wanamichezo na viongozi wote mbalimbali.
Rais Magufuli unamzungumziaje hasa kuhusiana na swala la michezo?
Kwa kweli yeye alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mwanamichezo pia, japo alikuwa hajionyeshi sana ni mwanamichezo, lakini alikuwa mtu perfect sana. Alisaidia timu ya taifa, alikuwa anataka mafanikio. Alivyoleta mafanikio katika serikali yake, basi alitaka mafanikio katika mambo ya michezo na alisaidia sana Taifa Star. Alikuja akaona mabadiliko katika klabu ya Simba, akatupongeza na akasema kabisa kama tunahitaji kombe la Afrika nilishike mwenyewe hapa hapa nije nilikabidhi. Hiyo kauli kwa kweli sitalisahau, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutalifanikisha na tutalifanikisha kauli yake hiyo. Nikikumbuka tukio katika uwanja wa Taifa, wito aliotoa John Pombe Magufuli, alitoa wito Simba tunahitaji kushika kombe la Afrika. Hii kauli aliitoa katika uwanja wa Taifa na alitoa anapotukabidhi kombe ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ila hii kauli ya kusema kwamba Simba tulete kombe la Afrika, hili litanikumba sana na nitaikumbuka, na inshallah na uhakika timu yetu ya Simba ndio tuko katika Champions League, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutalifanikisha hilo kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Dr. Magufuli. Natoa pole kwa Watanzania wote, natoa pole kwa wanasimba, kwa kweli ni pigo kubwa sana kwetu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema. Basi ametangulia na sisi tuko nyuma yake. Wanadamu wote tunakwenda sehemu moja, katangulia leo yeye, kesho sie. Natoa tu pole kwa wanasimba. Mimi kama Ashraf, mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, na viongozi wenzangu kwa ujumla na washabiki wenzangu, wanachama wenzangu wa Simba Sports Club, tunatoa pole kwa viongozi mbalimbali wa serikali. Tushikamane katika hiki kipindi kigumu na tuwe pamoja bega kwa bega, watuongozee serikali yetu kwa mambo mazuri na vyema.
Okay. Tunafahamu Simba ipo kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika na alitoa kauli hiyo kwa ajili ya akabidhi kombe la Afrika. Na kwa sasa hivi wana Simba mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnatimiza kauli ya Mheshimiwa Rais?
Tunajipanga inshallah, kama mlivyoona Simba tumefanya vizuri katika michezo iliyopita. Tunajipanga na tutahakikisha nyumbani tunazoa pointi zote, na tunahakikisha tunakwenda ugenini kucheza kumaliziana na Al Ahly. Tutajitahidi inshallah, na lengo letu na madhumuni yetu na viongozi wetu na wachezaji tufike mbali. Na hii kauli ya Mheshimiwa Rais tutalitekeleza, ipo siku tutalitekeleza, japo rais wetu katuacha na kaacha alama yake, basi tutalifanikisha inshallah. Sisi kama wana Simba, wadau michezo, mimi kama kiongozi wa Simba, inshallah tutajitahidi kuwa na timu yetu bega kwa bega kulitekeleza hilo swala na tutalifanikisha inshallah.
Unatoa wito gani kwa wanamichezo wa Tanzania juu ya kuendelea kumuenzi Rais John Magufuli na kuendelea kumkumbuka kutokana na mchango wake kwenye michezo?
Mimi ninachoweza kusema niwaambie wadau, wana michezo wote, tumepata msiba mzito, tuendelee kumomboleza mzee wetu, alikuwa ni baba yetu, mzee wetu, na tumwombee tu, hamna la ziada, muhimu ni kumwombea huko alipokwenda, basi Mwenyezi Mungu amfute madhambi yake na amlaze mahali pema. Basi tuko pamoja katika msiba mzito huu.
Shukran sana.
Asante sana.
Na pole pia.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Global TV, huyo ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mwanza ambaye tumezungumza naye mengi juu ya kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amefariki, kwa mchango wake na kauli zake za kuhamasisha michezo hapa nchini. Na alitoa kauli ya kusema kwamba anapenda sana timu ya Tanzania ije ichukue kombe la Afrika, na Simba ipo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Tunawatakia kila laheri Simba ili waweze kufanikisha kauli ya marehemu John Pombe Magufuli. Lakini katika michezo, Rais John Pombe Magufuli alifanya mambo makubwa. Aliweza kuwapongeza wachezaji wa timu ya taifa kwa kuwapatia au kwa kuwagawia viwanja. Hii ikawa ni hamasa kubwa sana na kwa timu zingine pamoja na wachezaji kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.